Dr. Shein oye! Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mlezi wetu wa mkoa wa Mjini, mwenyekiti wa wazazi Tanzania ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, mzee wetu, mlezi wetu Dr. Edmund Mndolwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Talib Ali Talib, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ukiwemo naibu katibu mkuu wa wazazi Zanzibar, wajumbe wengine wa NEC, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya zake, viongozi wa umoja wa vijana wa wazazi wa UWT, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ulipo panaitwa Michenzani. Kama jana ratiba yetu ilivyoeleza, leo tunaenda kufanya usafi kwenye maeneo mawili, Darajani, sokoni, lakini pia tunakuja kufanya usafi hapa Michenzani kwenye magorofa. Kazi uliyoifanya mkuu ni kubwa sana ya kupaka rangi na kufanya usafi maeneo zaidi ya matatu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ndio tunafikia kilele cha sherehe zetu miaka 42 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Kimezaliwa 77 hadi leo 2019 tumefikisha miaka 42. Kazi tuliyoifanya umeiona, tumejipanga vizuri kufanikisha sherehe yetu. Kwa ratiba yetu ya asubuhi, saa hizi inabidi tufikie tamati, lakini tukasema tumewajumuisha viongozi, wanachama na wananchi, basi angalau utasema neno la kutuachia. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wetu wa mkoa ili aweze kuchukua nafasi ya kukaribisha. Mwenyekiti wa mkoa, karibu sana.
Mlezi wetu, mzee wetu, Mzee Mndolwa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, kwa ushirikiano mkubwa leo tupo hapa katika mkoa wetu wa Mjini, senta ya kitovu chetu hapa, kwa makusudi. Leo mgeni wetu ambaye ni mlezi wetu wa mkoa wetu, tumeshirikiana pamoja tangu alfajiri kwa ajili ya usafi. Usafi huu ndio ambao unatakiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio ambao unatakiwa katika serikali yetu ya Zanzibar, ndio unaotakiwa katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa siku ya leo kusema kwamba unaanzia jukumu lako katika mkoa wetu wa Mjini kwa swala ya usafi. Inatuonyesha dhahiri kwamba hii unataka mkoa wa Mjini uwe safi sana, na sisi tuko tayari ndani ya mkoa wa Mjini kuwa safi sana. Tutafanya kazi zetu kwa uzuri sana watu watakapokuwa safi, na usafi huu utakuwa usafi wa mazingira na usafi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tuna imani kubwa sana, tukiwa na usafi kama huu, nchi yetu nayo itakuwa safi, na nchi ikiwa safi itakuwa nchi bora. Tuna imani kubwa sana, ubora huu tunauhitaji na tunautaka sana na tutaufanyia kazi. Kwa machache hayo, nakukaribisha mlezi wetu, na wewe machache uelezee katika mkoa wako wa Mjini, wala usiwe na hofu, sema unachotaka katika mkoa huu, yote hapa yapo. Karibu sana.
Magufuli bomba si bomba! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Chama Dume, Mheshimiwa Katibu wa mkoa huu wa Mjini, waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kutuamsha salama siku ya leo ambayo ndio tunafikia kilele chetu cha sherehe zetu za miaka 42 ya chama chetu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha wote wa afya. Kuna wengi ambao wako hospitalini na kadhalika. La pili ni washukuruni sana wana CCM wa mkoa huu wa Mjini kwa mapokezi mazuri sana jana.
Yalikuwa mapokezi ambayo wenzangu ambao hawajapokelewa bado wakiyaona wataona changamoto kubwa sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini la tatu, katika kusherehekea siku hii muhimu, lazima tuangalie nyuma, tunatoka wapi? Tunatoka huko nyuma ambako tulikuwa tunatawaliwa na wazee wetu, waasisi wetu wakatukomboa. Sheikh Abeid Karume na wenzake walichukua mapanga, wakachukua mawe, wakachukua visu, wakatukomboa. Lazima tufikirie hayo wakati tunasherehekea miaka hii 42. Baada ya kutukomboa, tumefanya kazi kubwa. Mtoto ambaye amezaliwa akafika miaka 42, huyo ameshatujukulia. Kwa hivyo ni mtu mzima sana. Chama hiki ni chama dume. Leo tumeonyesha ukomavu wetu katika kusherehekea miaka hii 42, lakini pia tumeonyesha kuwa tunapenda usafi. Tumesafisha mazingira yetu na tunasafisha pia, kama mwenyekiti alivyosema, uchafu wowote ambao utaonekana katika chama chetu. Lakini pia kuna bwana mmoja alisema tunasafisha ukafu, lakini maana yake alikuwa na maana tunasafisha uchafu, si ndio? Lakini kama akisema ukafu sawa sawa pia, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Nataka niseme chama hiki ni chama kinachojali wanyonge, ni chama cha wanyonge, ni chama cha watu, ni chama kinachojali mtu wa chini, ni chama ambacho hakinyanyapai mtu yeyote, ni chama ambacho kinaleta maendeleo. Awamu hii ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameingia kwa kasi hiyo ya kusafisha uchafu, ya kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima, ya kuleta maendeleo, na kama mnavyojua ameweza kuongeza mapokezi ya serikali ya kodi. Watu ambao walikuwa hawalipi kodi, uchafu wao umesafishwa. Kwa hivyo mambo tuliyofanya leo ya kusafisha uchafu yanakwenda pamoja sambamba na serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, tunataka wananchi waelewe kuwa sisi tunatekeleza ilani ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi ambayo ndio mkataba wetu na wananchi wa Tanzania. Na ilani hiyo sisi kama chama tunaisimamia serikali yetu, tukihakikisha kabisa ilani inatekelezwa. Na mimi kama mwakilishi wenu, kama mlezi wenu, ninajua mmetekeleza vizuri ilani ya uchaguzi, na huko mbele tunakoenda, basi wananchi watatuelewa kuwa tumetekeleza ilani ya uchaguzi na watatuhakikishia ushindi tena, ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo kamili katika nchi yetu Tanzania nzima, bara na hapa visiwani. Ndugu zangu, niwapongezeni nyinyi wote kwa kuamka mapema sana leo. Mmeamka saa 11, mkanawa nyuso zenu, mkaja hata chai hamjanywa, mmekuja kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani walio na macho hawaambiwi angalieni, wanaona wenyewe. Hata wapinzani nadhani wanatetemeka, au sio? Wanatetemeka kwa sababu sisi tunajitolea, sisi tunakwenda kwa wananchi na tunafanya kazi za wananchi. Kwa hivyo niwapongezeni sana kwa kuja hapa, kwa kufanya kazi mlioifanya. Kazi kubwa tulio nayo huku mbele ya safari katika mwaka huu ujao unaokuja ni mwaka ambao tunapokezana vijiti. Sisi ni chama ambacho ni kikomavu na tunapokezana vijiti, sio chama cha mtu mmoja au cha watu wawili, ni chama cha watu wote wa Tanzania. Kwa hivyo, na katika chama chetu hatuna matatizo. Tunajua chama kinaongozwa na rais ambaye tumemchagua hapa Zanzibar na katika Tanzania nzima, na tunapokezana vijiti kila miaka 10. Tuna utamaduni huo, miaka 10 tunapokezana vijiti. Tulikuwa na Rais Karume, akaja Rais Jumbe, akaja Rais nani tena? Wakili Mwinyi, akaja Mwinyi, alafu akaja Wakili, alafu akaja Salmini Amour, alafu Amani, na sasa tunaye Shein. Kuna chama kingine kama hicho? Kuna chama kingine kama hicho? Vyama vingine ni mtu huyo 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 huyo. Sasa inakuwaje? CCM oye! Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee na kupenda chama chetu, tuendelee kufanya kazi ya watu, tuendelee kuwajali watu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.